Huendi kazini leo?
Hapana mama, leo niko kukusaidia kila kitu mama yangu. Sawa, mdogo wangu namwambia tu apumzike, leo nitafanya kila kitu mimi.
Oh, haya baby. Asante.
Unataka kula nini leo mke wangu?
Oh, mume wangu. Leo nataka kula supu ya samaki mchemsho. Utie na vindizi kidogo na limao jingi kabisa. Nitajisikia raha sana nikila hivyo leo.
Haya mama, ngoja nikuandalie.
Baby, naenda bafuni kujimwagia maji. Maana joto nalo limezidi kweli.
Haya mama, ukirudi chakula kitakuwa kishakuwa tayari.
Nifanyeje sasa? Na mimi leo nilipanga kabisa kwenda kwa huyu Sam nikamwangalie nyumbani kwake, kama atakuwa karudi au la. Na huyu mwanaume yupo hapa. Inanipa wakati mgumu kweli. Sijui nifanye nini. Au ngoja nimzuge tu kwa leo anione sina mambo mengi, ila kesho akienda tu kazini nipate wasaa mzuri kabisa zaidi wa kwenda kuongea na Sam. Sasa Sam, kulikoni kutonipokelea simu? Shida ilikuwa ni nini? Au ulikuwa na vyanamke vyako huko? Alo, nikigundua watanijua mimi ni nani kwa kweli. Siwezi kuvumilia huo upuuzi.
Ina maana Nana, mimi huniamini kabisa. Mimi nilikuwa kijijini huko, nilienda kukusanya mazao kwa ajili ya duka letu tutakalotaka kufungua. Sasa wewe unanituhumu kuwa nilikuwa na wanawake. Sio vizuri hivyo.
Shauri yako, mimi nakwambia tu. Sasa wewe Sam, umeona ufungue la mazao. Mimi nilifikiri utafungua hadiwea. Hela ni nyingi ile unajua. Kwa hadiwea ingetosha kabisa mtaji wake.
Ah, ni mambo ya mavitu mavitu hapana kwa kweli. Mimi nataka mazao, ndio biashara ninayoipenda.
Haya sawa babangu, kama umeamua hivyo. Kikubwa ni juhudi tu na kuwa mwangalifu kwenye matumizi ya pesa ili biashara iweze kukua.
Usijali, mimi niko makini. Ehe, kijacho changu anaendeleaje? Sipati picha kitoka nitakavyofanana naye.
Mbona atakufanana sana? Wewe ndo baba yake, lazima akufananie.
Sawa mama watoto. Sasa mimi nataka nikafuatilie flame kule Mabibo ili niweze kulipia kabisa na kuleta mzigo.
Ni sawa. Ngoja na mimi niwahi nyumbani. Maana ule mzee asije akanikosa akirudi bule, ikawa kesi nyingine, maana anavyonichunga tafikiri mtoto mdogo.
Haya mama, poa. Uwe na siku njema.
Aisha mama, unaendeleaje shosti yangu? Salama Mwadawa, japo sio sana, na mawazo sana. Kwa nini tena kipenzi? Mbona unataka kunitisha tena? Kuna nini tena kimetokea? Jana mume wangu alikuja nyumbani, alikuja kugonga mlango mimi nikiwa bado sijarudi kabisa. Aliniwakia sana. Na kisa kingine kwa nini nimekuja kazini. Nilijikaza tu mbele yake, ila ukweli moyo wangu hauna furaha kabisa Mwadawa. Mwadawa, nakosa raha. Nakosa raha ya ndoa yangu mimi. Mume wangu kanisusa kabisa. Mpaka najuta kwa nini niliolewa. Najua utasema kwa nini unaenda mbele na kurudi nyuma. Lakini Mwadawa, moyo wangu hauna nguvu. Moyo wangu bado namhitaji. Nifanyeje mimi Mwadawa? Aisha, Aisha. Aisha, unaniangusha mimi. Sijakuzoea hivi ujue. Aisha, mbona ulikuwa jasiri sana? Umepatwa na nini jamani? Mbona unanitisha mimi?
Moyo Mwadawa, moyo. Tafanyaje mimi? Tatizo moyo. Sikia Aisha, wewe bado ni mrembo kabisa na akili unayo. Akili unayo sana. Hebu jitambue basi. Tena zaidi, kataa hiyo hali. Kataa hiyo akili na hayo mawazo unayosema kwamba unampenda bado. Huo ndo utumwa wako unaoshindwa kufanya maamuzi sahihi. Yule mume hakupendi tena. Angekuwa anakupenda tena Aisha, angekuwa na wewe bega kwa bega katika kila kitu. Sio kukuacha hivi solemba eti mpaka ndoa yake ichine. Sio hivyo. Na uliniambia kwamba unataka kwenda BAKWATA kupeleka malalamiko. Mimi naloona hilo ni jambo sahihi zaidi. Hebu fanya hivyo, na imani itakusaidia pakubwa sana na kutatua hili tatizo Aisha. Uwe na amani. Sawa mamangu? Sawa Mwadawa, nimekuelewa mamangu. Kesho nitalifanyia kazi hilo. Ingia, mlango uko wazi. He? Mzimu? Kulikoni we bibie? Mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja kwa amani tu. Nimekuja kumuulizia mume wetu. Yupo? Mume wetu? Mume wetu na nani? Yule ni mume wangu mie, sio mume wetu. Alafu unayemtaja huyo kuwa ni mume wetu, huna namba yake wewe? Mpaka utoke huko mita siu ngapi, kilomita ngapi, huje hapa kumuulizia kama yupo. We vipi bana? Mpigie simu, mimi sijui aliko. Yote sawa. Ila namba yake nimepiga haipatikani. Ndio maana nimekuja hapa. Ila kama hayupo, sawa. Kuja niende ofisini kwake, naweza nikamkuta. Unaona? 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 Yaani mpaka upate wireless ya akili yangu ndo ujue kama muda huu watu wanakuaga makazini. Kwa akili zako za umaskini, yaani unajua watu muda wote wanakuwa majumbani tu. Dada, mchangamsha akili hiyo. Ah, unanitia aibu. Yaani unanitia aibu kabisa. Hongera sana mdogo wangu. Mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Naomba niondoke tu. Kwa heri. Mdogo wako nimezaliwa na wewe tumbo moja. Ala, mniache mie. Ha, karibu madam. Nimekumisi. Sijakuwa na muda mrefu kweli. Ah, Samira bwana, ubize tu wa maisha mdogo wangu. Vipi, Mr. Shamte nimemkuta? Ndiyo madam, yupo ofisini. Haya sawa. Akija utampatia hii barua eh? Mimi nawahi, maana kuna sehemu nawahi na haraka sana. Wewe akija tu mpatie hii barua, mwambie imetoka kwangu, sawa? He, madam, uingie ofisini leo? Hapana Samira, na haraka kweli. Usinione hivi. Sawa? Yaani na haraka mno. Ukimpa tu ataelewa. Wewe wala hata usijali kuhusu hilo, sawa? Sawa madam, nimekuelewa, nitampatia. Haya, mimi nakwenda. Kwa heri eh? Uwe na wakati mwema. Kuna kitu kati yao hawa mabosi hakiko sawa. Yeye na mke wake. Alafu sasa, yaani bosi ana mke mstaarabu, mstaarabu kweli. Kenda kumwoa Mwajuma nchokonoe yule mcharuko yule dada. Wanaume hawa nitulie tu kwa kweli. Yaani nitulie kabisa, niufyate kabisa mkia wangu. Sije nikaishia kuliwa bure bila faida yoyote. Kulikoni mume wangu? Mbona umerudi toka kazini huna furaha kabisa? Unaonekana una mawazo sana.
Kuna nini huko kazini kimetokea? Unaanza kunitisha mimi jamani.
Asee, mke mkubwa ameniletea barua ofisini. Inasema kwamba nahitajika ofisi ya BAKWATA kesho jioni. Nawaza itakuwa ni shida gani? Inanipa mawazo.
He? Kuna nini tena?
Sijajua kabisa. Mpaka nikienda huko ndo nitajua shida ni nini.
Mume wangu, wala hata usiogope. Yaani na utu uzima wako huo unaogopa BAKWATA? Nakwambia ni wala hata usiogope, usiwe na wasiwasi kabisa. Na kama amekuita kule, mimi nahisi itakuwa tu ni malalamiko ya ndoa, hamna hata lingine. Labda nataka talaka. Na kama akitaka talaka, we mpe tu. Kwani shida nini? Mimi si nipo mume wangu. Unanipenda sana na mimi nakupenda. Tutabaki tu wenyewe. Au unapenda hivi kukaa na wake wawili wawili?
Shida sio hiyo mke wangu. Yaani talaka akitaka hata leo nampa. Mbona fasta tu. Ila shida akitaka talaka tutagawana mali, yani hofu yangu ndio iko hapo. Mimi sitaki kumpa chochote kabisa sababu hajanisaidia chochote, yani hana faida yoyote kwangu aliyoileta.
We, hachukui kitu hapa. Sababu hajazaa hata sisimizi. Mume wangu, yani akisema hivyo usikubali kabisa. Yani usikubali. Mimi mwanangu atakuja kukaa vipi? Kwenye mazingira gani? Mkigawana mali. Na uwaambie kabisa kwamba mimi sijazaa naye huyo mtu. Ndio maana hatuwezi kugawana mali. We, asilete mambo yake hapa.
Usijali mke wangu. Kila kitu kitaenda sawa nikienda kesho jioni. Sawa.
Mambo si ndo hayo. Yaani hata usikubali kabisa mume wangu. Ah. Ile li mwanamke vipi? Kumbe ndo maana lilijileta hapa. Ha? Ye kama anataka talaka si achukue tu. Lakini hapa mali hapati. Tena siku ya kesho sijui nimwambie mume wangu twende wote. Maana naona kama ataenda kubabaika tu huko, niende nikamsemee. Wazee, mimi sitataka chochote kwenye mali tulizochuma pamoja. Kikubwa aniandikie tu talaka yangu. Basi, ili niwe na amani. Na hatukubahatika kupata watoto, so uamuzi huu hautaathiri chochote kwenye maisha yetu.
Kama ameamua hivyo, mimi naona sawa tu. Hakuna shida.
Ehe, mume wangu, imekuwaje huko?
Ameamua kutaka talaka. So, nimempa talaka tayari.
Ehe, kuhusu mali je, amesemaje?
Hajataka chochote kuhusu mali tulizochuma pamoja. Kasema yeye anataka talaka yake tu basi ili awe na amani ya moyo wake.
Oyo, afadhali. Mwanamke ana akili huyo. Sasa mume wangu, ni muda wetu wa kujiachia kila mahali. Nikushauri sasa mume wangu, mali zote andika mimi na wewe tu. Futa majina yake kwenye kila mali. Sawa mume wangu? Maana mimi sasa hivi ndo mkeo wa pekee. Niko peke yangu. Kumbuka pia natarajia kukuletea mtoto wako wa kwanza. Ufikirie hilo mume wangu.
Usijali mke wangu, wewe ndo furaha yangu. Nitafanya chochote kwa ajili yako, mradi tu ufurahi.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Maisha si ndo haya sasa. Hatimaye nitaenda kumiliki kila kitu. Nana, jitahidi umalize huo mchezo vizuri sana.